Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, kama inavyofahamika ni kwamba sehemu moja kati ya sehemu za kujidai kwa wasanii wa sasa hivi ni kwamba katika swala zima la namba. Nikisema namba namaanisha kwamba namba ya followers, namba za views katika mitandao ya YouTube, namba za streams katika digital platforms tofauti tofauti. Hicho ndo kitu ambacho kina determine au kinatujulisha kwamba msanii fulani anafanya vizuri kuliko msanii mwingine. Na pia vile hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukasema kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya watu waweze kuzungumzia kwamba huyu hapa yuko juu ya huyu, kwa sababu ukitazama hata katika mitandao ya kijamii na digital platforms tofauti tofauti, huyu anafanya vizuri kuliko huyu, au akiweka nyimbo yake inapata views zaidi. Kwa hiyo hapa inaonyesha kabisa kwamba msanii fulani anafanya vizuri kwa ujumla. So tukija katika upande wa Diamond Platnumz, ni kwamba ndo msanii ambaye sasa hivi anaongoza kwa sababu yuko vizuri katika subscribers YouTube anafanya vizuri, akiweka vitu kazi zake zinakwenda zaidi YouTube. Pia vile vile ana follower wengi zaidi katika mtandao wa Instagram, kwa sababu Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye anaongoza kwa followers Tanzania kwa ujumla, au ndio mtu au binadamu au kiumbe ambacho kinaongoza zaidi kwa followers Tanzania, kwa sababu yeye na sio Tanzania tu, tunaweza tukasema kwamba upande huu hapa, yani karibuni Afrika Mashariki, ni moja kati ya watu ambao wanajitahidi, ambao wako vizuri katika swala zima la followers, ukiachana wakina Lupita, basi wakina Diamond nao pia wako njema. So Diamond yeye ana follower takriban milioni 9,500,000. Naam, Diamond Platnumz ndo anaongoza, lakini tukija katika upande wa pili ni kwamba kuna msanii pia anayekwenda kwa jina la ALIKIBA, King himself, King Kiba, na pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, na pia vile vile tunataka tumzungumzie msanii mwingine anayekwenda kwa jina la Harmonize. Ni kwamba Harmonize bwana amekuja nyuma sana katika swala zima la mziki. Ni kwamba ALIKIBA alitangulia kwa kipindi kirefu. Harmonize amemkuta ALIKIBA akiwa na fan base kubwa sana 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 mpaka leo hii, lakini kwa katika upande wa followers bwana, leo bwana ni kama vile Harmonize bwana amemovertake kidogo ALIKIBA, kwa sababu ukitazama katika swala zima la followers kwa sasa hivi msanii ambaye anakwenda kwa jina la ALIKIBA, King Kiba yeye mwenyewe ana followers la milioni 5,400,000 katika ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba ana follower milioni 5, yani ana wafuasi milioni 5,400,000. Ukija sasa upande wa pili bwana, kwa mtu mzima Konde Boy, Konde Gang, Konde Music Worldwide CEO Jeshi Harmonize, yeye ana follower milioni 5,500,000, yani ana follower milioni 5.5. So hii hapa inaonyesha kabisa kwamba Harmonize amempita ALIKIBA kwa follower takriban 100,000. Hii hapa inaonyesha kabisa kwamba kwa sasa hivi Harmonize bwana ame take over kidogo upande wa ALIKIBA. So ni kwamba Harmonize na kama ukiweka ushindani kati ya Harmonize na ALIKIBA, basi Harmonize anaweza akawa juu katika upande mzima wa namba. Kwa sababu followers yeye anaongoza na hata views pia YouTube subscribers naye pia anamuongoza ALIKIBA, ni amemzidi ALIKIBA. Na ukitazama pia upande mwingine wa namba ambazo Harmonize anazipiga katika video zake katika mtandao wa YouTube ziko juu, hata katika digital platforms nyingine tofauti tofauti, katika zile streamings, namba za stream ambazo anazipata Harmonize ziko juu kwa ALIKIBA. Kwa hiyo kwa sasa hivi it's official kwamba tunaweza kusema kwamba it's official ule ushindani ambao ulikuwepo kati ya Harmonize na ALIKIBA na kati ya Diamond na ALIKIBA unaweza ukahama ukawa sasa ushindani ukawa ni mkubwa kati ya Diamond na Harmonize, kwa sababu hata ukitazama siku hii ya leo kama nilivyokuletea update iliyopita, ni kwamba Diamond mwenyewe pia ameanza kupasisha ushindani ambao uliopo kati yake yeye na Harmonize, kwa sababu amedondosha dongo ambalo lilikuwa linamlenga moja kwa moja Harmonize baada ya kutoa ngoma yake ambayo ameshirikishwa na msanii wake ambaye anakwenda kwa jina la Ibra katika EP ambayo inafahamika kwa jina la Steps. Ni kwamba Diamond yeye amedondosha dongo na kumsema Harmonize kwamba Zuchu anawakimbiza wote, kwa sababu Zuchu yeye amefanya kazi akiwa peke yake na nyimbo yake imepostiwa katika channel yake yeye mwenyewe na nyimbo imekimbiza, iko namba 1 on trending YouTube, wakati nyimbo ya Ibra msanii wa Harmonize wa Konde Music Worldwide imefanyiwa featuring. Ni nyimbo ambayo sio kwamba Ibra amesimama peke yake kama Zuchu, no, ni kwamba yeye amefanya featuring Na Harmonize, na ngoma imepostiwa katika channel ya Harmonize, lakini still imepinduliwa katika trending tab ya YouTube. Hicho ni kitu ambacho kimehappen, lakini kwa sasa hivi kwa ujumla inaonyesha kabisa kwamba ushindani umekuwa mkubwa sana kati ya Harmonize na Diamond Platnumz na sio Alikiba tena. Dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ na unanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @pablo_montana. That's it, your boys out. So kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Yeah.